Mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee Chadema jimbo la Arusha mjini. Leo japo hatuwezi hata kuzungumza kwa jinsi ambavyo tuna msiba mkubwa katika chama. Mimi nasema ya kwamba mlima umeanguka kwa chama na kwa serikali. Mzee Mtei bado historia yake ni kubwa na bado itasimuliwa na ameweka alama, nikiamini kwamba Mtei ni nembo ya taifa na ni nembo ya chama chetu ambacho kwa sasa hivi kinakwenda kushika madaraka, hakuna upinzani. Chama chetu kwa sasa hivi pia tuna kauli mbiu inasema tunakwenda kushinda. Tuna watu na tunakwenda kushinda kwa sababu tuna watu, na ni ukweli usiopingika kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu. Na kwa huu msiba pia, mambo kama haya yanayofanyika hapa yanazidi kuinua chama chetu katika shughuli zote. Katika msiba huu, vyote vinavyorushwa Tanzania nzima na hata ulimwenguni, hata wale ambao hawajui Chadema sasa wataijua duniani. Wale wasiojua nani alianzisha Chadema, nini chimbuko la Chadema, wataelewa dunia nzima. Mzee wetu Mheshimiwa Mtei, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na Mungu ampokee, amkubali, kwa sababu alikuwa mtu wa haki na amesimamia haki na ameacha kichombo kinachodai haki na ni haki ya kweli katika taifa letu. Kwa kweli niseme kweli kabisa, chama hakiko chini, chama kiko juu. Yaani Mungu ametuweka mahali pa juu kabisa. Na mimi kwa imani yangu naamini mtu yoyote anayedai haki, na niwaambie wanachadema wote waliopoteza mali, waliokwenda magerezani, walioumizwa, wenye makovu kwa ajili ya kudai haki, waliochangia chama hiki wametoa sadaka, na kwa Mungu haipotei. Aamini tu vile kwamba tunakwenda sasa taifa, tunakwenda kukupokea nchi na hakuna ubishi. Na kwa hiyo hakuna mwenye hofu. Nikisema tuna watu, chama kauli mbiu nasema tuna watu, tunakwenda kushinda. Ni kweli. Watu wote Arusha nzima, Tanzania nzima, meno nje kwa Chadema, wakiona bendera ya Chadema, wakiwaona watu wa Chadema. Kwa mfano mimi nikipita hapa mjini Arusha, kila kona Baba Boni, Baba Boni, watu meno nje, wakiwa na amani, wakiwa na furaha, wakitupongeza. Kwa hiyo hatuna kichochoro ambayo hatuna watu. Kwa hiyo tunaamini, imani yetu ni kubwa, tunakwenda kushika taifa hili. Na mimi nasema, mimi kama ni mimi ningeulizwa habari ya maridhiano, maridhiano kwangu mimi nasema hakuna maridhiano, hakuna maridhiano ambayo hayataruhusu uchaguzi wa mwaka jana kurudiwa na uchaguzi wa mwaka juzi ule wa serikali za mitaa. Hayo atakuwa sio maridhiano, kwa sababu mimi nasema serikali iliyoko madarakani bila kumumunya maneno ni serikali haramu, kwa sababu haikutokana na wananchi. Tumechoka kuwekewa viongozi, tumechoka kudhulumiwa, tumechoka nchi yetu kuendeshwa na watu ambao hatukuwachagua. Kwa hiyo tunasema tunaomba Mungu, na kama wataendelea, sijui mawazo, siwezi kutoa tamko la taifa, lakini naamini kwamba taifa linasikia pia, na tunashauri vile na wanasikia, na naamini pia taifa tuna watu wenye akili kuliko watu wenye akili kubwa Mungu amewaweka ndani ya Chadema. Kwa hiyo tunaamini Mungu anaipenda Chadema. Ndio. Kwa kweli, kwa mimi, kwa Wamasai wanasema mambo mawili yanaunganisha watu: uzazi na msiba na kifo. Ikitokea kwenye boma, hata wale watu walikuwa wamefarakana wanakuwa wamoja.
Nani anachukia kama itatokea suluhu? Kila mtu anapenda umoja, tunapenda amani. Na msiba ni huu hapa, tusiandikie mate kwa sababu ni kesho kutwa, mazishi ni Jumamosi tulivyoambiwa hapa. Sasa basi tungoje na tuombe Mungu basi iwe hivyo, maana mazishi yatafanyika na tutaona na hatuombi balaa, tunaomba amani kwa wote. Asanteni sana.
Mimi naitwa William Losingo, ni katibu wa baraza la wazee wilaya ya Arusha mjini, Chadema. Kwa kweli tunayo huzuni kubwa sana. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa baba yetu Edwin Mtei ambaye ni muasisi wa chama chetu, na kama wengine walivyotangulia kusema, tulikuwa tumepanga leo tungekuja kumsalimia katika kuadhimisha miaka 33 ya chama chetu. Mzee Mtei amekuwa ni nembo kubwa katika chama chetu na hata taifa kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo amekuwa akisimamia misingi ya haki na demokrasi katika nchi yetu. Ni mmoja kati ya waasisi ambao wameacha legacy kubwa sana katika taifa hili, ambapo itakumbukwa na watu wa vizazi vingi. Kwa hiyo kwa kweli tunasema kwamba tumeondokewa na kiongozi muhimu sana katika wakati ambao bado tunamhitaji, ambapo Chadema inapitia katika msukosuko mkubwa sana wa kisiasa. Lakini tunaamini kwa misingi ambayo ameijenga ndani ya chama chetu, yale ambayo amekuwa akituasa na kutufundisha na kutushikisha kwamba tuyashike ili kuendelea kuimarisha demokrasi katika nchi yetu, tutaendelea kufaidi kwa miaka mingi, pamoja na kwamba atakuwa ameondoka na kuwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kifuani kwa Ibrahimu, lakini tunaamini kwamba yale ambayo ametupa, ametuachia sisi viongozi wa Chadema, tutawaridhisha vijana na watoto wetu ili waweze kuishi katika misingi ya kweli, maana misingi ya kweli ndiyo amani yetu, misingi ya haki ndiyo amani yetu, misingi ya kweli ndiyo umoja wetu. Pasipo hayo ambayo ametuasa yeye kwamba tuishi kwa kupendana, lakini hakuna upendo pasipo kutenda haki, pasipo kweli, pasipo mshikamano, pasipo haki, pasipo demokrasi. Kwa hiyo naamini kwamba kuondoka kwake tuna huzuni, lakini kwa upande mwingine tunafurahi kwa sababu mzee wetu ametujenga kisiasa, ametujenga kusimamia haki, ametujenga kusimamia demokrasi. Unaweza kutaka kuungana na wenzako wote au wale watu ambao wamekuasi ukakimbia, lakini kama wao hawataki kushikamana na wewe, unawezaje kuwalazimisha? Sisi tunasema kwamba sisi Chadema tunasema kwamba hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo. Wale wote ambao wanataka kushikamana na pamoja na sisi watakuwa sema kwamba tunataka kurudi nyumbani, tuko tayari kuwapokea. Lakini kama mtu atasema kwamba siko tayari, utaweza kumlazimisha? Msiba ni kwamba utaisha, basi kila mtu ataendelea na utaratibu wake. Lakini tunaamini kabisa kwamba Chadema ni chama ambayo ni imara, na Watanzania wote wanaamini, si kwamba na Chadema tu. Watanzania sasa wanaamini Chadema sana kuliko mwanzo ilipoanza.
Mzee Mtei kwanza alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda amani, lakini pia aliwahi kuniasa kwamba uoga ni dhambi. Alinieleza mwenyewe ndani kwake hapa, nikagundua kweli pia haki haiombwi, usiende ukiomba haki. Ni haki yako useme unaonewa, upewe haki yako, lakini ukiendelea kuomba haki utaonewa. Ni mambo Mzee Mtei alinipa mwaka ule wa 92, na ndio nikaanza kupambana na sera yake hiyo, nikahamasisha jimbo nzima la Meru. Ni mimi Mzee Pipo nimeleta Chadema Meru, mimi hapa nikiwa kama mtu wa 9 mkoa wa Arusha. Ila Mzee Mtei alikuwa anapiga kelele na uongozi wa taifa kwamba mnabana Chadema, mnanyima Chadema uhuru wa kuhubiri, wa mikutano.
Alikuwa anakemea kemea sana. Hata wakati huo akiwa mgonjwa tulikuwa tunamfuata, mzee unatueleza nini? Kawaambieni hapa hawajatenda haki. Ni mgonjwa kabisa, lakini anaongea na mimi anaambia kama umekuja piga kelele, hakuna demokrasia. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko kwa masikitiko kuhusu baba yetu huyu Edwin Mtei kututoka, na ninaamini kwamba ametengeneza chama kuanzia mwanzo mpaka hapa kilikofika. Ni nguvu yake, ni akili yake na mawazo yake, na tukafuata. Sidhani kama kuna Chadema ya mzee Mtei na sasa hivi haipo kitu ya namna hiyo. Mtei kaanzia chama, kastaafu chama, kakabidhi chama, mwenendo ni ule ule, hakuna mabadiliko, kwa sababu mzee Mtei kujiuzulu chama, wengi wangejitoa na Mtei, lakini hawakujitoa, waliendelea na msimamo wa Mtei tu. Ndio.